Rasmi hivi sasa draw imekamilika na tayari imetangazwa, ambako klabu ya Simba imepangwa kucheza na Big Bullets ya nchini Malawi. Ikishinda hapo itakutana na Red Arrows ya Zambia ama de Agosto ya Angola. Na kwa kiasi kikubwa Simba, swali kubwa limebaki, itakuwaje shughuli na mambo yatakuwaje? Hatua ya awali ya michuano ya ligi ya mabingwa Afrika, Yanga watacheza na Zalan ya Sudan Kusini. Kama watashinda watacheza na mshindi kati ya St George ya Ethiopia na Al Hilal Tripoli ya Libya. Hiyo ni kwa upande wa Young Africans. Upande wa Simba ni kama ambavyo nimekueleza, watacheza na timu kutoka Malawi, the Big Bullets, na hivyo kwa kiasi kikubwa ni kile ambacho kinasubiriwa kwa hamu kubwa kuweza kuona Simba na itakuwaje, shughuli itakwendaje. Simba wenyewe watachuana Big Bullets ya Malawi ambayo wakivuka katika hatua hiyo watachuana na mshindi kati ya De Agosto pamoja na Red Arrows ya Zambia. Kwa kuangalia tu Simba ni ngumu, lazima za Ron Mark vijana wake wakaze kamba na kuona kitu gani cha kuweza kufanya kwa haraka haraka na kwa urahisi zaidi, huku pia kikubwa cha kuchagiza swala hili ikiwa ni pamoja na hiyo ni kuhusiana na uhalisia kuelekea kwa kile kinachotajwa kwa maana historia ya timu kama Bullets, lakini kwa kiasi kikubwa inatazamwa Big Bullets si timu ndogo kutoka Malawi ambayo kwa kiasi kikubwa imepewa ama wamepewa Simba kutoka pale Malawi, Nyasa Big Bullets, ndivyo ambavyo wanatambulika kwa kiasi kikubwa na ratiba rasmi ya kile ambacho kinachukua nafasi na kuwepo kwenye uwezekano huu mkubwa ni kwamba ni klabu ambayo kwa kiasi kikubwa imeweza kuwa na wachezaji wazuri wakiwemo wakina Chimwemwe, Chikwepo Musoya, lakini Hassan Kakoye na wachezaji wengine mbalimbali ambao kwa kiasi kikubwa ni nini ambacho kimeweza kuwepo, ni nini ambacho kimeweza kuchukua nafasi, ni klabu ya aina gani, ni nini ambacho kinaweza kuwa katika mwenendo mzima na mengine tofauti tofauti. Inawezekana isiwe ni klabu kubwa sana kwenye macho na masikio ya watu, ambayo kwa kiasi kikubwa pia inatazamiwa kuwa miongoni mwa vilabu ambavyo kwa kiasi kikubwa yanaweza kuwa sehemu mojawapo ya vilabu ambavyo vilishiriki Kagame mwaka 2021 wakifanikiwa kushinda magoli 2-0 dhidi ya Altabara Football Club ya Kagame Cup. Ilikuwa ni mwezi wa 8 mwaka 2021. Kwa hiyo utaona ni klabu ambayo si nyepesi, si rahisi na hauwezi kuipuuza hata kwa kiasi kidogo. Inaonekana kuwa miongoni mwa vilabu kutoka pale Malawi ambayo wanatumia uwanja wa Kamuzu Stadium na yenye uwezo wa kuchukua watu 40,000. Lakini kwa kiasi kikubwa ndivyo ambavyo tu tunafahamu kwa uchache, haijawa klabu kongwe kwa kiasi hicho, licha ya kwamba endelea kuangalia rekodi zake za haraka haraka. Ni klabu ambayo imejiweza kiuchumi, ni klabu ambayo imejiimarisha kiuchumi, ni klabu ambayo inaendelea kuangalia namna gani ambavyo inaweza ikachukua nafasi. Imetoka kuitwa Bata Bullets na mwishowe kuitwa Total Big Bullets, Bakil Bullets, Bullets Regard. Na kwa kiasi kikubwa ni vilabu ambavyo vinasifika sana pale kwa maana ya pale Malawi. Imeundwa ama ilianza kuundwa mwaka 1967 ikiwa na miaka 55, kidogo ikizidiwa na vilabu vya hapa nyumbani kwa maana Simba na Yanga. Lakini unaweza ukatazama kocha wao anaitwa Kalisto Pasuwa. Ligi yao ya TNM Super League 2020 2021 TNM League First 16 Champions waliweza kuwa hivyo. Jezi zao ni jezi nyeupe na nyekundu kama walivyo Simba. Kwa hiyo utaona ni kwa kiasi gani na ni timu ya aina gani. Lakini pia imekuwa tangu mwaka 2000 ilicheza preliminary round kwa mara round ya awali kabisa. 2004 ilifika group stage ya Champions League. 2015 ikacheza first round. 2018 19 walicheza preliminary round. 2019 na 20 walicheza preliminary round kwa mara nyingine wakaishia hapo. 2020 2021 wakaondolewa ama hawakuwepo. Lakini 2021 2022 wacheza first round tu pekee. African Cup Champions wameonekana wameshiriki mara tatu katika miaka ya nyuma sana, 93, 79, 75. CAF Cup Winners first round, kwa maana ukiangalia namna ambavyo wamecheza hawajawahi kuwa mabingwa kwa staili hiyo, ndivyo ambavyo unaweza ukasema. Lakini historia yake kubwa ni kama nilivyokueleza, imeanzishwa mwaka 1967 na ilianzishwa na kikundi cha wachezaji waliotoka kwenye timu ya Mighty Wanderers ambao kwa kiasi kikubwa walitengeneza timu hiyo na kuweza kuwa miongoni mwa timu nzuri kwa kiasi kikubwa. Mwaka 2003 Rais wa Malawi wakati huo Bakili Muluzi aliweza kuichukua timu hiyo na kuwa timu yake ambayo iliitwa Bakili Bullets, na kwa kiasi kikubwa iliweza kuchukua muda mrefu sana kutengeneza uwiano huo mkubwa, ambako mpaka mwaka 2004 ambako nimekueleza iliweza kushiriki CAF Champions League. Lakini ilishawahi kuwa ilikuwa ni kipindi kigumu kwa club kwa maana kuweza kujiimarisha kiuchumi. Jina lake la utani liliitwa Maule, kwa maana Native Language of Bullets. Lakini Oktoba tarehe 8 2018 Rogers Yasin aliweza kuondolewa kama head coach kwenye kikosi hicho, ilikuwa mwaka 2018, lakini alitangazwa Bullets mpaka sasa hivi ambaye ni Kalisto Pasuwa ambaye alishaikuwa kocha wa Zimbabwe wa timu ya taifa ya Zimbabwe na captain wa zamani wa timu ya taifa ya Malawi. Peter Mponda ndiye ambaye ni msaidizi wa kocha wa sasa hivi. Kwa hiyo utaona ni kwa kiasi gani mambo yalivyo na shughuli ilivyo. Unaweza kuwa miongoni mwa watu ambao pia kwa kiasi kikubwa ukaendelea kufuatilia taarifa zetu mbalimbali na kufahamu kuhusiana na Nyasa Big Bullets ambayo inakutana na Simba.